Na tukiachana hayo ni kwamba mama mmoja anaomba usaidizi wa tiba kwa mwanawe ambaye ni wa miaka 3, na hii ni baada ya mwanawe kupatikana na uvimbe kwenye mapafu yake. Faith Matheka kutoka Changamwe, kaunti ya Mombasa, amesema binti yake Elizabeth Triza ameugua tangu mtoto mchanga wa mwezi mmoja kunradhi. Triza anahitaji kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Kijabe kwa gharama ya shilingi milioni 1.5.
Faith Matheka ni mkazi wa eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Ni mama mwenye hofu kwa mwanawe kufuatia uchunguzi wa bintiye wa miaka 3 Elizabeth Triza uliobaini kuwa ana shida ya mapafu.
Na huyu mtoto ameugua kuanzia mwaka wa 2020. Nikampeleka Port Reitz, nikaambiwa kuna ugonjwa, ako na TB, akatibiwa TB, akamaliza dawa lakini hakuweza kupona. Nikamchukua hospitali ya Mkomani, bado akaendelea na matibabu, akagharamika upande wa pneumonia, bado hakuweza kupona. Tukamchukua Pandya, akaambiwa ako na pneumonia, mapafu yake yamejaa maji, akafanyiwe therapy, akawa hawezi simama, hawezi kutembea. Niliendelea na matibabu hadi 2022, nikampeleka Port Reitz, nikampeleka Makadara, akaendelea na matibabu yake hadi sasa ana ugonjwa wa moyo.
Faith amekuwa katika hospitali nyingi bila mafanikio yote mazuri ya kiafya. Baadaye Matheka alimtafutia bintiye matibabu katika hospitali ya Pandya ambapo bintiye alipatikana na ugonjwa wa uvimbe kwenye mapafu.
Kukula uwanga hakuli, anakunywa tu maziwa. Saa ingine mwili unakuwa na joto, anashindwa kupumua, saa ingine anakesha akilia. Na mgongo wake hawezi kusimama vizuri, spinal cord yake ilionekana iko na shida. Na bado anakaa kwa muda akilia kwa sababu akikosa hizo dawa za kutumia anakuwa na maumivu.
Matheka anasema bintiye Elizabeth Triza wa umri wa miaka 3 kwa sasa anaendelea na matibabu ya moyo katika hospitali kuu ya rufaa ya Pwani huko Mombasa.
Saa ingine anakosa madawa, saa ingine hata hiyo chakula ameandikiwa na daktari wa nutrition anakosa. Na mimi sina uwezo wa kumpeleka hospitali, sina bwana, sina mtu wa kunisaidia, hadi nyumba imefungwa. Na daktari amesema siwezi fanya kazi na huyo mtoto kwa vile ni mgonjwa. Sasa bili ya Kijabe inatakikana milioni 1.5 aweze kuendelea na matibabu yake.
Mama huyu ambaye hujitafutia riziki kwa kufanya kazi duni anasema hali ya kiafya imemdhoofisha kifedha na sasa anaomba Wasamaria wema kumpa usaidizi wa kifedha kuhudumia matibabu maalum ya bintiye katika hospitali ya kimissionari ya Kijabe huko Naivasha. Bi Matheka anatafuta usaidizi ili kumwokoa mwanawe ambaye kwa sasa yuko katika hali ya hatari. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.